Shauri yako eh, shauri yako, shauri yako eh, shauri yako, ende lote zena wangu, siwezi kuwa mutu mama, zambi kwa Mungu Baba yo, siwezi kuwa mutu mama, zambi kwa Mungu Baba yo. Shauri yako, shauri yako eh, shauri yako, shauri yako eh, shauri yako, ende lote zena wangu, siwezi kuwa
Unapoonywa na mtu kisha akwambie enda tu shauri yako au chukua tu shauri yako, wewe uhisi vipi? Bila shaka dukuduku na wasiwasi kuingia kwa shauku, usijue la kufanya maadamu ushaambiwa shida yako litakalokutokea likutokee. Ukifika mjini Marsabit kuna eneo linaloitwa Shauri Yako na pia kuna sehemu kunakoitwa Bahati Yako. Unapotembelea kituo hicho cha kibiashara asubuhi, kijibaridi shadidi kinakupiga kwa mzizimo. Shughuli ni kemkem, kila mmoja anajishughulisha, si wanabodaboda kuendesha kiolela, si wanafunzi kwenda shuleni, si magari yenye kasi, si wanabiashara kubeba hii na kile. Kwa muktasari, kila mmoja anajibidiisha. Kwenye pilika pilika zangu mtaani humo, ambapo ni chini ya kilomita 1 kutoka katikati ya mji wa Marsabit, napatana na mzee Golicha Roba mwenye miaka 70, mkazi wa Bahati Yako.
Shauri yako kama mtu napata hapa Boloti, nasema hiyo shauri yako. Mimi nasikia namna hiyo.
Ndio.
Na wale ile nabatanga baada ya hapa bahati yako, mtu nabata huko kibati tu ndio nabata basi huko Boloti.
Kiu yangu ya kufahamu mengi kuhusu asili ya neno shauri yako ilinitia shime kumtafuta naibu chifu wa township Dominic Fernandez, ambaye babu yake ni mmoja wa waanzilishi wa mji huu wa Marsabit na pia Moyale. Chifu Dominic ananipa picha tofauti kabisa na wazee waliotangulia, akiniarifu kuwa kutokana na upungufu wa wasichana mjini, wavulana wakati huo walikuwa wakivuka kutoka mji hadi Manyatadhurie kutafuta wasichana, na kutokana na wanyama waliokuwa wakizurura jioni, yeyote angevuka na kuathirika ingekuwa shauri yao.
Ikifika saa 11 wanyama walikuwa wanajaa ndovu, while people wanafanya kazi town, wakienda huko chini, na because the town was very small, it was hata ukihesabu it was just two line, two line shops, that it is roughly around 20 household.
Two shops,
The entire town consists of 20 household. Ilikuwa manyumba za mabati zote. Mpaka saizi ukiangalia kuna karibu nyumba tatu ama mbili still ni mabati. Na town ikiwa hapo sasa, town ilikuwa kidogo, wakaaji ya town especially youths at that time there was scarcity of ladies and so many things. So there is that manyata that's called Manyata Durie. Durie means ukwakora in Kiborana. So wale vijana kutoka town yote wanaenda wapi? Huko. That's why it's called Manyata Durie. Na kucross hapa kwa ajili ya wanyama ilikuwa ni vigumu sana. So unaambiwa ukitoka hapa, ukipita hapa, hiyo ni shauri yako, ukipatikana na wanyama yoyote. Ukifika mahali inaitwa ofisi ya chief, the current chief's office now, kutoka hapo hakuna wanyama hapo, sasa ni bahati yako. That is Bahati yako umevuka salama.
Bahati yako umevuka salama. Wanasema Waswahili pia, atafutaye hachoki, akichoka kesha pata. Na kwenye tafuta tafuta zangu naamua kumtembelea mwalimu mstaafu mwenye asili ya Kihindi Rahman Mughal aliyewasili nchini mwaka wa 1963. Kwa sasa Mughal ana miaka 83, ni mwanabiashara na pia afisa wa kuhifadhi stakabadhi katika Wizara ya Utalii, Mila na Utamaduni katika kaunti hii ya Marsabit. Ananiarifu kuwa japo hana uhakika kulikoanzia jina la Shauri Yako, anasema kuwa huenda jina hilo lilikopwa tu kutoka kwa jina la Shauri Yako jijini Nairobi.
If you where you know the Stella Hospital is, As you go down the road towards the chief's office and beyond, those were all shambas.
Yes, I know.
Yeah, the town ended where For example, the Stella Hospital is, and then beyond that were shambas. And later as areas developed and more people came and settled, then those shambas were divided into plots, and then it got built up the way you see it today. Of course, it's much modern now with many modern buildings, but when it started earlier, they were just the basic mud huts or daub huts. And then I really am not certain how the name Shauri Yako came, but I suspect that it was brought from an area of Nairobi called Shauri Yako, and I think it just adopted from there.
Kutokana na ukali wa jua msimu huu wa kiangazi, naamua kusitisha safari yangu ili kupumzika karibu na kibanda kimoja. Ama kweli binadamu ni gamba, hawakosi la kwamba. Kibahati napatana na mwanabodaboda mmoja, na kutokana na alivyoniangalia naamua kumuuliza endapo anafahamu kuhusiana na chimbuko la jina Shauri Yako.
Okay, kwa majina naitwa Mutunga, nimetoka maeneo ya Meru na nimekaa hapa kutoka 2016, na ile ripoti niko nayo kuhusu Shauri Yako, mimi nilisikia hao watu wa huku tu walinielezea huku kulikuwa na shida sana zamani, na kupitia hapa kutoka saa 1 ya usiku ilikuwa ni balaa sana. Na nilisikia hii area kulikuwa na wakora sana mpaka ikaitwa Shauri Yako. Sasa walikuwa wanaambiana ukiweza kupita hapo kutoka saa 1 kwenda mbele, hiyo ni shauri yako. Hiyo tu ndio ripoti najua kuhusiana na Shauri Yako.
Vilevile muuzaji wa kibanda hicho ambaye amekaa eneo hilo kwa zaidi ya miaka 9, naye ananihadithia anayojua ama kusikia kuhusiana na asili ya jina Shauri Yako.
Mahali hii jina Shauri Yako lilitoka kwangu sana sana nasikiaga watu wenyeji wakisema huwa ilitoka na kuhusu, yani ni shinda ilikuwa mingi sana pande hii. Alafu vile shinda ilikuwa mingi, mtu alikuwa unajishughulikia we mwenyewe, unaambiwa na we yani jishughulikie mwenyewe. Hapo shida zilipokuwa mingi, ulikuwa unaambiwa ni shauri yako. Hapo ndio jina mimi na nikiwa nasikia wakisema lianzaga hapo.
Hata hivyo, sio wote ndio wanaofahamu kuhusu chimbuko la jina hilo la Shauri Yako. Wengine kama vile Rose na Rafaela Nepe hawana ufahamu kabisa wa chimbuko la neno Shauri Yako, ila hawakosi la kwamba pia.
Kwa majina naitwa Rafaela Nepe. Kwa sasa mi ni mkazi wa Shauri Yako. But nimekuja Shauri Yako recently tu, juzi tu. Sijui maana ya the word shauri, kwa nini waliita Shauri Yako. Lakini pia mimi ningependa kujua kwa nini imeitwa Shauri Yako.
Sijakuwa na hiyo interest ya kujua ilitoka wapi, lakini kulingana na vile nafikiria jina Shauri Yako, maybe ni mtu tu aliulizwa swali akasema shauri yako tu, jipange hivyo tu.
Na ikakuwa hivyo.
Na ikakuwa hivyo.
Okay, thank you. Wanasema waliosema kuwa mchango ni kuchangizana. Umesikia baadhi ya maoni ya wakazi wa Marsabit wakitaja wanayofahamu kuhusiana na chimbuko la neno Shauri Yako. Japo huenda iwe vigumu kumpata aliyeibuka na jina hilo, angalau sasa unafahamu kiasi kidogo kuhusiana na chimbuko la neno Shauri Yako. Nikisimulia makala haya maalum, Chimbuko la Shauri Yako, mimi ni Samuel Kosgei.